Naam, good morning Tanzania, Mei 23 leo mwaka 2018. Karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika katika ukurasa wa mbele, achana na kipigo cha Mama Mondi, tishio jipya penzi la Mobeto Mondi hili hapa, ndoto za ndoa yake zazidi kufifia, wasiomjua Pretty Kind watamjua. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. A to Z, denti chuo kikuu aliyefia chumbani da. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Na mtukukia katika upande wa nyuma, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika kali ya mwezi mtukufu, fumanizi la tibua ndoa, laibua ndoa mpya. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Lakini habari nyingine ni ripoti mpya afya mzee Majuto India. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tuliacha gazeti la Risasi Mchanganyiko tukiukia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika hoja ya Nape yawaweka faraga mawaziri watano, utata transformer 20 kupigwa radi. Habari inasomeka katika ukurasa wa 3. Mbowe kupangua baraza lake la mawaziri. Habari hipo katika ukurasa wa 4. Uhaba wa maji unavyotishia afya za wanafunzi utaisoma katika ukurasa 27. Fatma Karume akutana na IGP Sirro Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Lakini auawa akituhumiwa kuiba shilingi 20,000. Habari pia inasomeka hivyo pia. Lakini Tale mbaloni kwa amri ya mahakama. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika mbinu za kutamba kimataifa hizi hapa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Yanga yaona mwezi ligi kuu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika jina sasa la Mponza Makonda. Habari hipo hiyo pia. Simulizi dereva wa Mchina alivyomkabidhi bosi wake kwa jambazi. Habari hipo katika gazeti hili la Nipashe. Chanzo ajali maofisa watatu TIC, ukurasa wa pili. Bali hiyo ulikuwa unaisoma. Watupo maabusu kwa kula mchana Ramadhani. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako ukurasa wa michezo katika gazeti la Nipashe limeandika Yondani aianika Yanga ikizinduka, Kamusoko aitoa shimoni, akili sasa kombe la shirikisho. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini Sanchez, mfumo wa Mourinho unanitesa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Klopp anasema Madrid haitachomoka, lakini Kane athibitishwa nahodha England, magwiji wanaostaafia Urusi kombe la dunia. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtuliacha gazeti la Nipashe tugukia kunako gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele inasomeka mawaziri wanne, spika na wabunge watifuana wanaotangaza dawa ya kuongeza maumbile wasakwa, maofisa watatu wa TIC wafariki ajalini. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania. Mauro Icardi aleta mjadala Argentina. Habari ipo katika ukurasa 23. Lakini katika makala ni kuleni chakula chepesi baada ya kufungua. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Lechantre awataka hawa hapa Msimbazi. Lakini habari nyingine, Yanga yazindukia kwa mbao yashinda pamoja kwa bila. Rick Laws atuma salamu Urusi. Habari ipo katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima limeandika wataponaje, ukurasa wa 4. Lissu anasema CCM wamenimisi, azipuuza taarifa za kuumwa dereva wake katika ukurasa wa 5, bali hiyo utakuwa unaisoma. Lakini mtoto ashikiliwa kwa kulawiti wenzake, habari ipo katika ukurasa wa 2. CMSA yaita wanavyuo kushiriki shindano, habari ipo hiyo pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiwa kunako Tanzania Daima michezo limeandika hatimaye Yanga yafuta gundu, mabango ya mashabiki ya shamiri uwanjani, habari ipo hiyo pia. Lakini Simba Majimaji watatusamehe tu, habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Riadha wapongeza uteuzi mpya Maharage Matchoris, habari inasomeka hivyo pia. Lakini Diamond Platnumz kuja na Wasafi Festival, habari katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima michezo. Na mtugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Champion limeandika Lechantre ashikilia mkataba wa Kichuya, lakini kumekucha Jangwani, Mo Yanga mambo safi, meneja wake asema Itaisaidia tatizo la kiungo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Lakini habari nyingine ni striker Nigeria Yanga awachokonoa Simba Sports Club, mastaa Simba watawala tuzo ligi kuu bara, Kamusoko apiga bonge la bao taifa, Wafaransa wamfuata Banda Sauzi, Arsenal kumtangaza kocha Unai Emery wiki hii. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Champion. Tugeukie kunako Champion michezo kimataifa, limeandika Arsenal kumtangaza kocha Emery, lakini Klopp anasema tunakwenda kushambulia. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Champion michezo kimataifa. Na mtazamaji wa Kidani Stars, nimehitimisha leo kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie Ramadhani Karimu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.